Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV. Karibuni sana, karibuni sana katika siku nyingine ambayo tumepata habari kupitia mitandao ya kijamii na blogspot website za watu ambazo wanakuwa wanatoa habari breaking news, sisi tukiwa tunapitia kama Vumbua TV, na msomaji wenu naitwa Fabidigo katika hizi habari ambazo ndizo zile ambazo zinakuwa ni za ukweli kabisa. Lakini hapa tunahama kabisa kuwapeleka hadi Ulaya ambako sasa kuna mtu mmoja mwanamichezo, mchambuaji wa michezo ya soka hapa duniani anaongelea kitu fulani ambacho ni kizuri sana, kuwafananisha wachezaji ambao wanakuwa wasaminiki katika dunia au katika mashabiki au katika macho ya watu fulani, lakini wakiwa wanaonesha kwamba wanaweza na wanafanya vitu vikubwa ambavyo vimeisaidia timu ya kwake anayecheza pale. Kwa mfano, au wachezaji wapo wengi sana ambao wanadhaniwa kuwa sio wachezaji, lakini ni wachezaji ambao wanaisaidia timu ambaye anachezea, ameweza kuipatia vikombe vingi, pamoja na ubora wake umemfanya kama kocha yeyote anayekuja katika timu hiyo kuwa anamwamini. Lakini macho ya wachezaji ya mashabiki pamoja na viongozi wengine wanamchukulia kama ni mtu wa kawaida kulinganisha na wachezaji fulani ambao walipita kwenye hizo timu lakini wasiwe na uwezo wa kufanya makubwa. Habari hii tumeileta sisi kama Vumbua TV na tukiwa katika studio za Vumbua TV kwamba tunahama hadi kwenda Ulaya pale ambapo tunaangalia habari zilizokusanywa. Lakini sasa hapa tunaenda katika habari ile inayohusika zaidi, ile habari inayohusu mchezaji wa Liverpool ambaye anaitwa Henderson, kiungo mzuri wa Liverpool, kiungo Henderson ambaye anauonesha uwezo sana na pasi zake na kila kiwepo yeye, hata kiwa kwenye timu ya taifa ni mara chache sana timu ya Uingereza kufungwa. Habari hiyo inakuja pale ambapo sisi wanavumbua TV tukiwa tunafikiria habari hizi kuwa ni jinsi gani huyu mchezaji anaweza kuongea mazuri. Lakini katika hayo yote tunaweza kusema mchezaji wa Liverpool ambaye anaitwa Henderson anafikiriwa na mashabiki kwamba ni mchezaji kiungo ambaye ana bahati tu, lakini ana uwezo wowote wa kuifanya Liverpool au kumfanya awe kiungo wa kutisha katika klabu hiyo. Lakini katika yote kwa yote ukianza kuangalia hayo, lakini tunamwona Henderson kwamba ni mchezaji mwenye mafanikio. Kwanza tangu aingie Liverpool, Liverpool imeanza kuwa na msisimuko wa mashabiki kuipenda na inafanya vizuri, na alivyokuwa kapteni wa Liverpool. Naye kama alivyoingia kocha Jurgen Klopp ni mchezaji ambaye ameisaidia sana Liverpool. Mchezaji ambaye ameonyesha kwamba ana uwezo, lakini huku akitathminiwa vibaya na mashabiki. Habari hii inakuja pale ambapo sisi tukiwa tunafuatilia katika mitandao, lakini hivi sasa tukiwa tunaongea kuhusu haya kwamba mchezaji wa Liverpool ambaye anaitwa Henderson anafananishwa na wachezaji wa kawaida sana, lakini sasa ukianza kuangalia kazi zake katika uwanja ni kwamba ana faida nzuri sana, lakini wakiwa wanamfananisha kwamba ana bahati tu. Wengi wao wakisema hakuna kiungo Mwingereza atakayekuja kutokea kama kiungo Gerrard, jinsi wanavyoamini watu na mashabiki. Lakini vile vile tukihama huku tukienda kwa Ramos. Ramos huyu mchezaji wa Real Madrid ni mchezaji anayesifiwa kusema ni beki mzuri, lakini sio beki wa kutisha, yani kwamba ana msaada wowote katika michezo yake ya Real Madrid. Lakini ukianza kuangalia hivyo hivyo kwamba mchezaji huyo Ramos ndiyo mchezaji aliyebeba klabu bingwa mara tatu mfululizo akiwa Real Madrid na akiwa kapteni wa Real Madrid, na yeye akiwa msaada mkubwa. Na vile vile ukikumbuka kwamba Ramos ni mchezaji ambaye anaonekana kwamba na tekniki nyingi mchezoni na kuweza kumfanya mshabiki yoyote kutokuwa au mshambuliaji yoyote kutoizuru timu yake. Mchezaji Ramos tukiachana naye tunaenda kwa Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo ni mchezaji anayezaniwa na watu kama ni mchezaji wa kawaida sana, lakini ni mchezaji ambaye sasa hivi kama tunaongelea matajiri wa Ulaya, wachezaji au wachezaji duniani matajiri, ndio Cristiano Ronaldo.
Ndiyo ana mafollowers wengi katika Instagram, ana mafollowers kama milioni 200. Lakini ukianza kuangalia hizo, kiachana hivyo, tunaweza kusema ni nani mchezaji ambaye unaweza kumkubali wewe, lakini vile vile mchezaji unayemkubali ana mafanikio katika timu au kuisaidia timu. Hapa tulikuwa tunamuongelea Henderson, kwamba Henderson ndiyo huyo ameipa Liverpool ubingwa wa klabu bingwa, vile vile akiwepo yeye kama muhimili mkubwa katika kiungo katika mchezo wote ambao unaonekana ni mgumu. Hata ukirejea ule mchezo wa Barcelona yeye alikuwemo. Lakini vile vile huyo Henderson ndiyo huyo ambaye ameingiza Liverpool katika klabu bingwa, yani UEFA mbili ambazo moja amechukua, moja alipigwa na Real Madrid. Henderson huyo huyo ndio anayepigania kuichukulia Liverpool ubingwa wa ligi kuu ambao Liverpool mpaka sasa hivi na vikombe 12 lakini 62 ukijumuisha vyote, lakini sasa ubingwa wa ligi kuu kuanzia mwaka 90 hawajachukua. Je, ni kipi kinachosemwa Henderson is not a good player, wakati good player inatakiwa ana mafanikio? Na mchezaji ambaye anafanikiwa sasa hivi kiuchumi ni Henderson, maana anaonesha kwamba anaisaidia timu. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Na mimi ndo Fabidigo wa Vumbua TV.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.